Kushinda. Kwa sababu ushindi unao ulipata pale Kalvari. Haleluya. Heri wewe uliotambua ushindi umeupata. Haleluya. So uliotambua uheri wako ukaupata ushindi, Bwana ametia muhuri kuwa ni wa kwake, sio wa shetani tena. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tutoka kwenye yale majeraha, akatuganga tukawa kiumbe kipya, akaweka mambo mapya. Haleluya, ili tupate kuangaza. Haleluya. Haleluya. Naomba tufungue tena Isaya 1, 61 mstari wa kwanza ule. Isaya 61 mstari wa kwanza. Naomba unisomee mistari mitatu.
1 mstari wa kwanza. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji la maua majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana, miti ya kituzo.
Namrarua haya makucha, naenda kinyume dhidi ya moyo wangu, dhidi ya maisha yangu, namparua huyo mtesi. Umepewa mamlaka ya kwenda kifua mbele kwa mbele kwa watesi, kwa wachawi walioshinda kikukomboa na kukomboa kweli kweli. Jikubali kujitoa kwa moyo wako wote, kwa mali zako zote. Kwa hiyo mtolee Bwana. Bwana ukimtolea unamshangaza na kushangaza, unapata kicheko. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana umeona wana Israeli waliamua kujitoa, ndio maana wana Israeli walipata kicheko. Na ukipata kicheko ni Bwana amekufurahisha. Kuna mpaka siku moja mimi sikio niko mtu wa mbu, kwa sababu maana yake nilikuwa namlilia Mungu kwa kila namna, kwa sababu ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwaganga, anasema kuwatangazia mateka huru wao na hao waliofungwa habari za kufungwa, habari za kufunguliwa kwao. Haleluya. Haleluya. Hapa leo tunatangaza habari za kufunguliwa. Haleluya. Kwa tulikuwa tumetekwa, tukamtumikia shetani. Tukiingia baa ndio tunaonekana tunafanya kazi. Haleluya. Kumbe tunafanya kampeni na shetani. Wewe fikiria kama una watu 20 unanunulia pombe ukaleta kwa Yesu, maana yake umefanya kazi kubwa sana. Lakini Bwana ametia mafuta juu yangu nikapate kuhubiri. Haleluya. Elewa Bwana. Usione haya kumwambia Bwana, nyanyuka mwambie Bwana, usimwogope. Ni wakati wako wa kujidai, ni wakati wa kuringa na waza. Damu yako ilibeba uweza. Damu yako ilibeba uweza. Maombi. Ile ulikuwa na msingi wa maombi. Sasa unapoanza msingi wa maombi, adui anampiga vita. Sasa na adui anatafuta nafsi. Naivunja, navunja, navunja kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mitego walinigandamiza, nikavunjika moyo, nikanung'unika mbele za Bwana kutokana na utisho.
Changu yakikukaribia, unifahamishe.